Vijana wanaharibika siku hizi juu ya nini? Hawasikie wazee.
Okay.
Wazee wanaweza kuambia usivai nguo ya hivi, lakini wanavaa. Mwambie baba bilisha zamani vile.
Ni kweli.
Na
Kwa sababu unaweza kuta mtoto mwanamke anakuja, utakuta manguo yenyewe anavaa, wewe umwambie bwana, ntoa kwanza hapa dada, hii manguo yako sio mazuri, uende ukageuze manguo.
Ndio.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Shukrani kwa kuchagua kunitazama. Hii ni TTV ya nyumbani, nami ni Lukuzya Balezi, langu jina naitwa Dr. Mungu Linoti. Leo ndani ya Tanganyika TV tuko na wazee wetu hapa Baochu. Yes, tunakuja kuzungumzia swala la maadili kwa vijana na mmomonyoko wa maadili. Ni kipi hasa kimekuwa kwenye sababu kuu ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana katika jamii zetu? Wazee watakuwa na mengi ya kutuambia. Wazee, shikamoni.
maraba.
Aha. Na nadhani kama nilivyotangulia kusema jana, nilikuwa na interview na kijana mmoja kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana. Kijana huyo akasema kwamba hapana, ikiwa jamii zetu zinaharibika kwa maana ya hapo awali zilikuwepo monga za mahano, kwamba vijana wanaitwa mle, wa kike kwa kiume, wanaambiwa namna ambavyo wanatakiwa kuenenda katika jamii zao. Aha. Lakini kwa sasa vitu hivyo havipo. Nadhani ni kitu gani hasa kipo sababu kubwa ya uharibifu mkubwa wa maadili katika jamii zetu wa sasa kwa vijana?
Mimi naitwa Andrea Saleye, naishi Kupee 9 kwa 10 ndio naishi.
Aha. Okay.
Vijana wanaharibika siku hizi juu ya nini? Hawasikie wazee.
Okay.
Wazee wanaweza kuambia usivai nguo ya hivi, lakini wanavaa. Mwambie baba bilisha zamani vile.
Ni kweli.
Na ile madharau ndio maana watu wanapata magonjwa. Hautajua magonjwa yanatoka wapi. Ile madharau wanafanya ndio wako wanapata, na watu wanakufa wengi juu ya hivyo.
Okay.
Watoto wasikie wazee tena. Na wazee ndio msingi wa zamani.
Ni kweli.
Lakini siku hizi hawaeleweki watoto. Unaweza mwambia fata hivi, iko mbyake tu. Fata hivi, iko mbyake tu.
Okay.
Unaweza mwambia kaa chini, tulia hapo chini, usikie gisi nitasema, yeye ndio wa kwanza kusema.
Ni kweli.
Hili inaleta madharau kwa watoto siku hizi.
Aha.
Watoto wanafunzwa lakini hawatekelezi, hawakamati shauri kuroa, hawakamati kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba hata sababu za ajali kuwa nyingi hapa kwenye mazingira yetu kwa vijana ni kwa sababu vijana wamekeuka maadili ya kuweza kusikiliza wazee, kwamba vijana hawataki kusikiliza. Hilo lina ukweli ndani yake au ni nadharia za watu?
Majari kama inakuja mingi, kuna vijana unaweza mwambia peleka moto sawa sawa, uende nayo vizuri mubarabara, lakini hapendi kusikia.
Okay.
Akishavuta banki basi majari inakuwa mingi juu ya hivyo.
Okay.
Hawasikie wazee.
Aha.
Peleka ndani moto polepole, pikipiki polepole, hataki kusikia.
Hataki kusikia.
Ndio ile shida tuko nayo.
Okay.
Tuko magumu sana ya dunia. Kumbe vijana wanafaa wao wanasikia wazee njoo vizuri, lakini hawasikii. Unaweza mwambia fanya hivi, iko mbyake tu.
Shukrani sana.
Ndio maana majari iko mingi mubarabara.
Okay.
Ndio ile baba.
Na nikigeuka upande wangu wa kulia pana mzee wangu hapa, kabla sijamfikia kiongozi pale. Mzee, kama tunavyoendelea kuzungumzia mada hii kuhusiana na maadili kwa vijana, na kuna wajumbe wengine walisema kwamba hapana, dini pia na imani hizi za kuletewa zinachangia katika hili. Mtazamo wako kwenye hili ukoje? Ni vipi? Kwa nini mmomonyoko unakuwa kwa vijana sana wa maadili, hasa vijana wa leo wa jamii zetu?
Sawa, mimi naona kwamba sitasema majina yangu, lakini tuendelee na mada tu.
No, okay.
Naona kwamba kinachosababisha zaidi ni watu kutokusikiliza wazee, kwa sababu tuseme wazee waliacha mambunga zote zilikufa, lakini wakaviachia nani?
No, okay.
Makanisa, wakavingiza wao na kanisa, lakini unaweza kuta ya kanisa atusikilize, watu wengine wenye kwa vijijini watuambie atusikilize, tunakuwa tunafanya vya sasa, tunasema ni vya sasa kwa leo.
No, okay. Kwamba vile vilipita vile.
Sasa vile vile pita ni vya zamani.
Aha.
Sasa vya sasa hatuna amo, vya zamani hatuko, kama vile wengine wanasema kwa shetani hatuko, kwa Yesu hatuko.
Na kwa Mungu.
Sasa tutalindwa na nani?
Ni kweli.
Ndo kwenye maadili inakosekana hii. Kwa sababu unaweza kuta mtoto mwanamke anakuja, utakuta manguo yenyewe anavaa. Wewe umwambie bwana, njoo kwanza hapa tata. Hii manguo yako sio mazuri.
Ndiyo.
Uende ukageuze mama. Anasema hata ule kijana ananitafuta kwa kitu fulani. Sio kwa sababu ya nguo, anataka kuniroga tu. Kwa sababu hawezi kuniita. Mama yake akisikia yale, anakuja anafoka kule, hata wewe mwenyewe ili sio kusema tena, ni mshauri unaishi.
Okay. Ni kweli.
Ile uchawi leo ni bombe kubwa sana ambayo inasababisha watu wengine wasiambie watu wengine ukweli uliopo. Na hiyo ndio inakosa maadili sana. Tuseme kama vile wengine wanasema bila kama ni hela sawa, lakini unaweza kuta watu wa vijana wanaanza kuvuta tumbako wakingaliki watoto sana.
Aha.
Akili haiyakomaa, anaanza kuvuta tumbako.
Okay.
Sasa tuseme kama iko na pikipiki, ye hajali, iko anatembea pikipiki yenyewe anaona tu.
Ni kweli.
Lakini pikipiki sio vibaya. Si pikipiki iko na wanaambiwa kwamba pikipiki ukitembea kwenye kwa watu, tembea na alire yenye kuwa hivi na hivi, utatembea vizuri.
Ni kweli.
Hata mnaweza kupata accident haiwezi kuwadhuru sana kwa sababu ya mwendo ambao mko na, lakini utakuta wanabeba mpaka kufika kwa mwisho, hawasikilizi tena, hata waambiliwe namna gani, hawasikilizi tena.
Ni kweli.
Naona ile ndio sababu za maadili kubomoka sana, inabomoka kwa sababu ya hivyo tu.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kingefanyika kwenye jamii zetu kwa sababu ya kuweka hilo jambo sawa?
Hilo jamii letu kusikia vizuri, wa vijana wasikilize wazee vile ambao wazee hawako tena vizuri, lakini wasikilize vile ambao wanaambiwa kwenye makanisa.
Aha.
Wakifuata yale ambao wanaambiwa kwa makanisa watakaa vizuri.
Lakini pia makanisa yana mafundisho tofauti tofauti. Kuna hao wanasema vile, wala wengine wanasema vile, wala wengine wanasema vya kwao. Hilo linakuwa limekaa namna gani?
Kanisa sio kusema kanisa haliwezi kuwa na vya kwao na vya kwao. Vya kwao ni kusema ya kwamba kuna watu wanasema kuna watu wenye kuwa kwa Yesu Kristo na wengine hawako kwa Yesu. Lakini hakuna kanisa inaweza kusema huo naiba. Hakuna.
Ni kweli.
Hakuna kanisa inaweza kusema huo unafanya usharati na mwanamke sio kwa kwako. Hakuna. Sitasikia hivyo mimi. Lakini kanisa zote zinaambia watu usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ndio maana unakuta watu wanakuwa vizuri kidogo kwa sababu watu wako kidogo kwa sababu ya maadili ya kanisa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.